Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Mheshimiwa Dr. Doto Biteko ameagiza mwanafunzi Mirabelle Msukari na wenzake wa shule ya msingi Sunrise iliyopo wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam kupelekwa katika mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere JNHPP ili kujifunza zaidi kwa vitendo namna mradi huo unavyozalisha umeme. Mheshimiwa Biteko ameyasema hayo Februari 18 kwa njia ya simu baada ya Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga kutembelea shule hiyo kwa lengo la kumpongeza mwanafunzi huyo ambaye video yake ilijizolea umaarufu kupitia mitandao ya kijamii, ambapo Mirabelle alieleza kwa ufanisi juu ya miradi mbalimbali ya umeme inayotekelezwa nchini ukiwemo mradi wa Julius Nyerere.
Hello, Mirabelle.
Abe,
Hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, hongera sana.
Asante.
Nilikuangalia ulivyokuwa unajibu swali ukiwa kama waziri wa nishati. Nikapenda namna ambavyo unaweza kuelezea masuala ya nishati. Nikamwomba naibu waziri aje akuone, tukupongeze, tumefurahi kuona kuwa katika umri wako unafuatilia masuala ya nishati, na tunaamini kwamba utaendelea kujifunza zaidi masuala ya nishati hususan umeme, mafuta. Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Nimefurahi kufika hapa shule ya Sunrise leo. Nimekuja kumuona mtoto Mirabelle ambaye wote mliona video yake ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii akieleza mradi mkubwa wa bwawa la kuzalisha umeme la Julius Nyerere. Mpaka leo hii limeshafikia zaidi ya asilimia 99.82, lakini vile vile ni bwawa ambalo mpaka sasa hivi mashine 8 zimeshawashwa, imebaki mashine namba 9 ambayo na yenyewe ipo katika hatua nzuri, itaingizwa hivi karibuni, na mradi huu tunategemea hivi karibuni pia utaenda kufikia tamati.